Ah, unaitwa
Mimi naitwa Martin Mwangi Kibe.
Martin Mwangi.
Eh, Martin Mwangi.
Okay.
Sasa mimi nililetwa na madam anaitwa Sara anatoka Kobe Sky.
Anatoka? Maganji, funga hizi mawindo.
Kobe Sky.
Anatoka Kome?
Kobe Sky, Kobe Sky.
Kobe Sky.
Hii haina introduction, sikizeni tu hapo.
Eh, yeah.
Aha.
Sasa hiyo Kobe, saa mimi aliniambia kuna kazi.
Aha.
Nikamwambia naenda na rider, sawa. Saa tukalipa do, akanipea visa imeandikwa computer operator. Kukuja huku
Yeah.
mi nagoja vile nilifika na ndege, nagoja nichukuliwe na mutu na kampuni.
Aha. Yeah.
Sasa kufika huku tena nikalala hiyo siku airport.
Aha.
Kulala airport nikakujiwa kitu masaa 5 asubuhi, ndio nilifika saa 3 usiku. Nikapigia huyo madamu nikamuuliza nani ananichukua huku, akaniambia enda mahali gate 4 na kutuma mtu hapo na kupea namba umpigi.
Mpigie.
Mimi nikapiga kupiga, akakuja, nikakuja nikachukuliwa na gari ya huyo madamu wa huku sasa Qatar. Sasa kuchukuliwa, nimekuja nimewekwa kwa hii room, nimeenda nimejitafutia kazi, nimejitafutia kazi kaa ine, kujitafutia kazi kaa ine, nikaitisha NOC. Kuitisha NOC, kumbe hiyo NOC ni AI. Naenda kila kampuni, nimeenda Sununu, nimeenda kampuni inaitwa Swift, nimetembea tembea kampuni,
Yes.
wananiambia tu NOC yangu si valid.
Wanako aya ya ya. Yaani umechezwa.
Nimechezwa, naambiwa NOC yangu si valid.
Na hiyo NOC ulipewa na nani?
Nilipewa na huyu madamu wa huku Kenya, wa huku Qatar,
Oh, madam anaitwa nani?
aitwa Beatrice.
Ni mtu uko na picha yake?
Eh?
Uko na picha yake?
Eh, labda niingie TikTok
Aha.
nitafute juu najua vile anaitwa TikTok.
Eh, nataka hizo mapicha zao tuwaeke huku wase wawajue, kwa sababu that is wrong. Commission yako ilikuwa pesa ngapi uliwalipa?
Kweli nililipa 230.
Oh my goodness, 230,000.
Eh, saizi ndio hii mwezi wa pili inaisha tu niko kwa hii nyumba. Niko overstay. Sasa naingia 3 months sasa.
Hiyo ni overstay na visa ime expire.
Visa ile ya entry visa ili expire. Sasa niko overstay sasa.
Na amwezi tu shikana muende tu mpeleke hawa wase mbele.
Sasa unajua pia tena watu pia ni kama wayuko kimoja kwa hiyo nyumba yetu.
Oh, kila mtu ako scattered. Kuna wenye bado wanaamini watapata job in a way, si ndio?
Kuna wenye watu wanadanganywa hivi,
Ama kuna wenye wako comfortable kukaa tu.
watu wako comfortable. Juu sasa kama mimi napigia sponsor wangu ananiambia tusikuwe na hopes juu hiyo kampuni ya huku ilifu.
Sasa mbona wawaambie kampuni imefungwa? Kwani kampuni inafungwa tu venye mnapelekwa? Wewe ulipelekwa mwezi gani?
Mi nilienda hapo ilikuwa date 7 May.
Kwa hivyo
Nikana hizo.
ni uongo yenye wanakuku, sababu pia wenye wameenda nini tarehe 7, kuna mtu ananiambia wameenda tarehe 7 hii mwezi, pia wanaambiwa hiyo kampuni ilifungwa. Kwa hivyo hiyo kampuni hai exist. Halo?
Study nashindwa sana ni shida ni gani, alafu napigia wao madamu ananiambia wewe usikuwe na shida ati nitalipa tu hiyo overstay.
Atalipa aje? Si alipe basi.
Sasa mimi mwenyewe hizo saizi ni 2 months hajainipeleka medical, hajainipeleka fingerprint, unaelewa? Nikimuuliza ananiambia wewe tulia tu.
Hadi saa zingine anakosa kureply text.
Itabidi umenipatia namba zake, unipatie picha zake. Tuziweke kwa mitandao ndio wasee wajue, kwa sababu niko sure mkinyamaza hivyo kuna watu wengine wanakaa mtu kwa hizo room zenyu. Watu wakifikiria naletwa job, mnajaa tu uko ndani peke yenu.
Wallahi. Sasa hizi tuko watu kaa mbao, tumelala siku 3 nje, nyumba imefungwa.
Mwenye nyumba, mwenye accommodation,
Sasa mwenye accommodation alikuja akasema anataka nyumba
nyumba ilipwe.
ilipo. Ukipiga huo madam tu anasema tu wewe tulieni, mpango ngojeni mpangwe, msinipange, unanielewa? Sasa tunashindwa vile kunaenda. Mi agent wangu huyo madam Sara anichukulie simu, anaongea na watu wengine wenye wamekuja. Lakini mimi yangu juu mimi ni wa kitambo, hadi nilimuuliza aje, sasa mimi sio sijakuja saa hii, mimi sasa unichukulie simu hadi hata niongeleshe na ni tu.
So kitu utaduni unipatie ama madamu wote wawili hizo mapicha zao na macontract zao. Tuwapigie tuwaweke hapa kwa mitandao wasee wajue.
Sasa kitu ni ati mimi huyo madam Sara sijui hata sina picha yake, labda namba.
Utanitumia tu hiyo namba yake.
Sawa basi.
Manzee hiza sana. So umesema okay, kwa hiyo madamu wako mlikuwa watu wangapi? Mmetoka watu wangapi ama ulikuwa solo?
Kwa huyu madamu wangu wa nini wa Nairobi tuko watu over ka 6 sita hivi.
So mko watu kama wasita. Hiyo agency umesema inaitwa
Kobe Sky.
Kobe Sky.
Kobe Sky.
Kobe.
K Kobe Kobe.
Kobe Sky.
Ko pale unaona opposite Central hiyo Windsor House.
Aha. Kobe Sky. Budi angalia hata kwanza kama iko kwa system ya cover. Kobe, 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 Kobe.
Yeah, Joseph.
Kobe Sky by the way, nini yake ili expire April. Kobe Sky Limited.
Limited.
Ndio hii agency, hiyo agency ime expire, it is operating illegally. Kwa sababu waja renew license yao ili expire April. Hiyo ni mwezi wa 4.
Basi sisi hiyo siku tulikuja design tunapata watu kaa 20 kwa hii nyumba.
We?
Huyo madamu amechukua watu wengine amewaleta, sasa amewaweka kwa nyumba ingine ya chini, bado wao kwa watu wako 13 na bado analeta kila siku mtu.
Mzee anakaa mtu hata hajui nini ina happen. Kumbe anakuja tu kupaka.
Mtu anakuja tu anapaka, anasikia kuna watu wamekaa miezi 2, anashindwa hizi ni gani sasa.
Yeah. Noma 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 noma. Acha tuweke hizi vitu wazi wase wajue nini na happen.
Sawa basi bro.
Poa hiza sana.
Juu hadi mabeste zangu ndo wameniambia wapewa namba na mama yao, mkaongea nao. Kuna mmoja anaitwa Simon na huyo mwingine anaitwa Wycliffe.
Madam ndiye amenipigia hapa akaniambia ni aje, hebu okolea maboys wetu tumekwama. So ndio nikasema wacha tu voice hii.
Juu hadi tumeumia huku sasa. Juu hata tukiambia huyo madamu atutumie pesa na tuambia tupigie watu wetu wa Nairobi, majenti wetu wa Nairobi. Juu hatuna chakula, hatuna nini, hatuna nini, tumekaa tu hivyo stranded.
Poleni poleni sana. 230 ni pesa mingi sana.
Pesa mingi. Na hata sijafanyiwa hata medical, sijafanyiwa kitu yoyote.
Ya nitumie contact za huyo mama kwa WhatsApp.
Sawa.
Huyo wa Kenya, alafu picha ya ule mwenye ako huko.
Sawa.
Aya. Wa Kenya man, mbona mnafanyia hivi wenzenu? This is not right, eh? This is not right. So itabidi tumeexpose. Itabidi tu tumeexpose evil iishe.